Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehane Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena kwa mchezo mmoja kupigwa pale ambapo Namungo watakuwa wenyeji wa Yanga Sports Club, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi. Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga tayari kimekwisha kuwasili Ruangwa Lindi tayari kwa mchezo huo, na taarifa kutoka kunako klabu ya Yanga zinawataja wachezaji wanne muhimu ambao wataukosa mchezo huo. Wachezaji hao hawajasafiri na kikosi cha Yanga ambacho kimeelekea Ruangwa kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Namungo. Wachezaji hao ni golikipa Djigui Diarra, Khalid Aucho, Joyce Lomalisa pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini Yanga imejiandaaje kuelekea katika mchezo huo? Huyo hapa kocha Miguel Gamondi akieleza namna kikosi chake kilivyojiandaa kuelekea katika mchezo huo.
Always I say asante sana to wananchi because it's unbelievable, even the reception they gave to us, the welcome is very warm for every single city we go inside the countries is really for us, it's very emotional and give us more strength to fighting for them and to try to play good football. And hopefully tomorrow they will come in to support us, the team, the players, because for sure will be a very tough game and we will need their support. Doesn't matter how was the last game, doesn't matter. I say always the game past is history and this new game. Always, I think always, the other thing when they play a big team like is Yanga, they are motivated, they want to show more, it's more energetic maybe. And we respect a lot. In the first round, we had a lot of problem to win this game. It was so difficult to beat Namungo. We beat in the last 5 minutes, I think. And for tomorrow, I expected a similar game. But every game is different. You cannot think in because the other team win or lose, and we won as well. The last game in the league, nothing to do. It's about motivation. Maybe they can be motivation, but even if the team lose, they are motivated to reverse. If they win, they are motivated. Always they are motivation. And it's good. And hopefully will be a fair play, will be a nice game, and I hope we can get the 3 points.
Namungo wao wamejipangaje kwa ajili ya kuivaa Yanga katika mchezo huo?
Tunajua mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Yanga sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri. Lakini hata sisi tumekuwa na maendeleo mazuri kwenye mechi zetu. Kwa tunajua jinsi wanavyocheza. Tutajaribu kukabiliana nao, kufunga sehemu za pembeni wanavyoshambulia na katikati ya kiwanja. Kwa hiyo nafikiri sina matumaini kwa mechi itakuwa nzuri na ikiwezekana tupate matokeo. Wachezaji, mechi ya Kagera Sugar tulicheza vizuri na tulipata matokeo, na nafikiri ilikuwa ni motivation tosha kwa wachezaji kuelekea mchezo huu mkubwa. Kwa kuhusu wachezaji, hatuna wasiwasi na wachezaji, wanajua mechi hii ina umuhimu gani kwetu. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado tuko chini, tunahitaji kutoka pale ambapo tuko. Kwa haina haja ya kuwa motivate wenyewe, hii mechi itakuwa ni motivation tosha kwao. Kwa tunaenda kucheza mechi ya aina fulani, wanahitaji wajitoe na kucheza kwa maelekezo ambayo tutawapatia, ndio kitu kikubwa. Kwa sababu ni bado nafikiri kutakuwa hakuna, lakini mabadiliko yanaweza kufanyika kwa kuwa bado tuna muda, hatujui nani atakuwa huko salama hadi kesho. Kwa labda lolote linaweza kutokea. Waje kwa wingi, itakuwa ni mechi nzuri ambayo itavutia watu, kwa waje kwa wingi ili tuje tushangilie ushindi wote kwa pamoja.
Mimi naweza sema kwamba si kama wachezaji tulishajiandaa vizuri kwa sababu kutokana na vile makocha wetu wametupa, yani wakati tunafanya mazoezi kuna vitu wanatuelezea ya kufanya uwanjani, na hivyo si wenyewe kama wachezaji nadhani tupo tayari kwa sababu hamna mchezaji mwenye hapendi kucheza mechi kama hizi. Mpinzani wetu ni unaona tu ni yuko bora, lakini Na si kutokana na si vile tutajipanga, matokeo yote yanaweza yakatokea sehemu zote mbili. Unavyopata ushindi kwenye mchezo alafu una mchezo mwingine, kuna hiyo kitu anaita motivation, kuna kitu kinabadilika na wewe mwenyewe unajiona kama kila kitu kinawezekana. Sasa tofauti na mechi tulicheza na Kagera, hii ni mechi nyingine, hatuwezi kuwa tunaingia uwanjani na mechi ya Kagera akilini. Si sasa focus yetu ile mechi ishapita, hatuifikirie sasa.
Huu ni mchezo wa duru ya pili. Ikumbukwe mchezo wa raundi ya kwanza ulichezwa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo ambao dakika 90 za mchezo huo Yanga walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli la dakika za jioni kaipa alama tatu katika mzunguko kwanza Yanga Sports Club. Je, Yanga wataweza kutafuna mfupa mgumu wa Namungo katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa Lindi? Majibu tutayapata katika mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 12 jioni. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shehane Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehane Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ.